Iko Nini. So jana ilikuwa ni burial ya Cyrus Jirongo, and of course kulikuwa na stories za kuwasha torch and such stuff. But during that funeral, a few things came up, and one of the things that came up is I feel like it come to the Kenyan worker, it's a hopeless fight. Najua, it's a hopeless fight because the person who's supposed to be fighting for you cannot relate to your problems. And what am I talking about? Nabonga juu ya Atwoli, because Atwoli alienda pakido speech hapo, and the speech was zile za what? So Atwoli alikuwa anabonga juu ya friendship yake na Cyrus Jirongo, and one of the things that he said was Cyrus Jirongo aliborrow 100 million shillings from yeye. Wacha tusikize.
Mimi nitakuwa kwa ufupi sana, na ninataka kuhakikishia Mheshimiwa former Speaker Marende ya kwamba mimi ndio nilikuwa na Cyrus karibu, na Cyrus akakuja kwangu na Khaniri, Khaniri yuko hapa, na nikampatia 100 million shillings without any condition. Na wakati lawyer alisema tuende kotini, nikakataa. Nikasema Cyrus ni ndugu yangu na family yangu pia ikakataa. Na Cyrus baadaye, na Murathe yuko hapa, nitamuita aeleze, because wengine mnasema tu Cyrus alikuwa nikienda kwa Murathe napata Cyrus huko. And we continue to be friends na Cyrus for 33 years. Shenzi sana.
Shenzi sana. So huyu ndio msee anafaa kufightia the average Kenyan worker. This is a person who's supposed to fight for that person who's getting less than minimum wage. But this is someone who can loan out 100 million and not worry about it. And this means that this is not the right person for that seat. You need someone who can relate to your plight. The fact that this guy is the Secretary General of the workers, and these workers, like there are so many workers in Kenya who, number one, don't get salaries, number two, get less than minimum wage. Unajua? And somehow this is the guy who's supposed to fight for them. So this was one of those speeches that really interested me because it showed me the disconnect ile iko between unajua, like the workers and the people representing them. Another interesting speech that was here, of course, ilikuwa from Boni Khalwale, because Boni Khalwale alitry kuleta kubring up history ya nani Wetangula, because Wetangula nakumbuka, like I do know that I actually did a whole reaction video ile nikibonga juu ya Wetangula and how he reacted to the whole death ya nani, ya Cyrus Jirongo, but nikaend up nimeitoa, and the reason nilitoa ni cause I was there like, maybe nilibaki nimeona a Stars article, but still kuna kuwaga na a lot of questions about how close were they, because the way he eulogized him was like alikuwa na eulogize a stranger. So ilikuwa very interesting to hear Boni Khalwale akibonga juu ya the relationship between Cyrus Jirongo na nani, Cyrus Jirongo na Wetangula. Wacha tusikize.
Mheshimiwa George Khaniri amejieleza vizuri sana, not just now but from the beginning, vile walikuwa wanazungumza na Mheshimiwa Jirongo and what they said and what they did. Mimi ningependa George, wewe umetuambia kwamba mlikuwa wewe na Mheshimiwa Wetangula. Hii ndiyo nafasi nataka ndugu yangu Mheshimiwa Wetangula utuambie Waluhya, mlipokuwa na Jirongo mlisema nini, mlikuwa mnapanga nini? And Mheshimiwa Wetangula, let me tell you, kabla President Ruto aniwachishe kazi, ofisi yako iko on first floor kwa bunge, yangu iko first floor.
So hapa ilikuwa very interesting because here now, remember like what I said, like when Wetangula alikuwa na eulogize Jirongo, alim eulogize ka stranger. This is someone that they chilled out like 12 hours before. So with this, Nani tries to paint how close they were, and I found it to be super interesting because utaniambia, were they close ama they were not close? Wacha tusikize.
Wewe unapoingia katika bunge before 6, the whole of last month, nimekuwa kwa ofisi yangu hapo chini, wewe ukiingia shortly after nilikuwa nikiona vile vile Jiro, shortly after nilikuwa nikiona vile vile Jirongo anakuja kwa ofisi yako, mnakaa hapo half an hour, 45 minutes, 1 hour. Tell us what business you are discussing with Cyrus Jirongo.
Damn, okay, because this is interesting because it goes back to that statement. The statement that Wetangula released vile nani alidedi, because it was a statement of people who are not close. So for this guy to say that ani walikuwa na meet frequently, I'd still want to know like how cold-hearted ama how disconnected with Jirongo did Wetangula feel that alimueulogize kama stranger? Because hii statement ile nani aliandikaga, it's a sort of statement that mimi ungeniambia niandike something about Jirongo, I think I'd have written the same exact thing that Wetangula wrote. Najua ilikuwa one of those things of ah, huu ni mtu hivi hivi. So ilikuwa very interesting kusikia like this is what that they were that close, they used to meet in the office. Because if you're wondering like what statement am I talking about, let me take you back to 13th of December this year. Ilikuwa ni "I'm shocked and saddened by the untimely and sudden demise of Honorable Jirongo in a tragic accident." Don't forget, even the sudden ya pili, it's written, kuna spelling mistakes. That's how much this statement was there. Then akaendelea, "He leaves an indelible mark on the political landscape of Kenya as a political trailblazing youth in the 90s." This is someone who you'd met last night. Alafu akamalizia, "His family and friends are in our prayers. RIP brother." So the only good thing about your statement ilikuwa to that RIP brother thing. So that actually made me wonder, like, these people kwani paka like when I was analyzing the whole story mara ya kwanza, this is what I felt. I felt like maybe Jirongo alikuwa anajiforce kwa Wetangula, so alikuwa amemuita Wetangula akashindwa ni hufala anataka tu ni meet, wacha tu ni meet alafu nicheki kunaendaje. So I felt like that is what was happening. Nacheki. So yeah, so let's go back to Khalwale, because damn, alafu naweza cheki vile crowd ilikuwa ina go wild hapo. Crowd ilikuwa ina go wild sana, cause one thing that's happening is hawa wawili pia, like Wetangula na huyu msee mwingine anaitwa nani, Wetangula na this other Buda, Mudavadi, kuna vile they are not as popular as they'd want to be in the Western nini, but wacha tuendelee.
Masengeli, Masengeli mwana weru. There is something in crime called motive. Jirongo has either died because of politics or because of business. If it is business, mzungumze mambo ya dhahabu. Because Jirongo, the last meeting I had with him with breakfast, he told me, ambia George Natembeya, mkatae hii dhahabu imepatikana nyumbani, msiachilie. We want lawyers through me, Jirongo, to mine that gold ourselves. Wewe Mluya, wewe unafikiri gold ikipatikana Gatundu,
Damn, okay. Gold ikipatikana Gatundu. Does it work this? Is it that simple? I don't think it's that simple. But do I think, yes, this gold should benefit the residents of Kakamega and Ikolomani. Najua, it should benefit them. There is no need for gold imetoka worth 680 billion to come from that place, and that place does not, like one of the inakuanga ni irreducible minimums inafaa kuwa ni Ikolomani stand into some sort of city, najua, and with business and what and what, like it needs to benefit from this economically. But of course, normally what happens is, nah, that won't happen. So I understand, but hii part ya Gatundu hii has those tribal connotations, so I always have a problem with this, but wacha tusikize.
nyumbani ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, ama ipatikane Sugoi, mahali ya President William Ruto, wewe unaweza kwenda kuchezea huko?
Yeah, mzaenda kwenda kuchezea huko? Hapana. So yes, the gold needs to benefit the Western. So that was one of the interesting speeches. Another interesting speech ilikuwa kutoka kwa Sifuna. And Sifuna right now is treading on dangerous grounds, because he's treading on dangerous grounds. Why? Because every day he seems to yuka ni kama his position is very different from the position of ODM. And this was, of course, was a good thing ile time Raila alikuwa, but hii time ya wase wengine I don't think itakuwa the same. So one of the things that he addressed here was majuzi kuna vile huyu buda mwingine anaitwa nani, Junet, amesema that Uhuru alikuwa na break ODM. Wacha tusikize.
Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, leo ni tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka 2025. Kwa sababu mimi bado ni katibu mkuu wa chama, mimi bado ndio msemaji wa ODM. Nataka kwa niaba ya chama cha ODM ni kuombe msamaha kwa matusi ambayo unaelekezewa na baadhi ya viongozi wa ODM ambao wamesahau kazi ambayo ulifanya kumsaidia baba awe rais. Sisi Waluhya huwa tunasema mjinga akishiba anachoma siagi, anachoma gala. Wamesahau kazi ambayo ulifanya. Sisi tulikuwepo pale, sisi ni mashahidi wa kazi ambayo ulifanya kumsaidia baba. Ulijitolea kwa hali na mali. Leo hii wanataka kuukata mkono ambao uliwalisha. Kwa niaba ya chama kizima cha ODM, kwa sababu chama kinabeba wenye akili na washenzi, nataka kwa niaba ya wale washenzi niseme pole kwa matusi ambayo unaelekezewa. Na kama hakuna siku, wacha niseme bana, kama hakuna siku,
Yeah, unachekio? Wacha niseme bana. So yeah, kuna hiyo time nani anaitwa nani huyo? Huyu buda anaitwa Junet. Because ODM iko in a very interesting place where no one knows if it's going to survive or not. Najua, because there are two opposing factors. There are people who want it to go independent in 2027, and there are people who feel like, you know what, tayari tuko ndani ya serikali, which we'll address, and it's just safer to stay inside here. And because at the end of the day, politics is about grabbing power, and if this is what itakuweka like close to power, then you take that. So kumekuwa na hiyo, and in the process, of course, that ODM faction ile ina believe in power iko na Ruto. Alafu there's another one that's outside ile inauliza like, let's see how stuff is going to happen, and then we jump on the side that we feel is the winning side, or even go it alone. Like one of the people who believes in going it alone as ODM, of course, ni Sifuna.
kama hakuna siku Mheshimiwa Uhuru chama cha ODM kimekuambia asante. Leo nataka niseme kama katibu mkuu wa chama cha ODM, asante kwa kumshikilia baba. Baba Raila Amolo Odinga alikuwa anatuambia kila siku, wewe ni baadhi ya rafiki zake wachache ambao walikuwa wa kweli, na sisi tutazidi kukuheshimu kwa sababu tuliwamulika wanaenda mikutano ya siri kule Kilgoris kuuza chama kwa Mheshimiwa William Ruto, tukawamulika. Unajua Nairobi, Aladwa yuko hapa Nairobi, unaweza ona mtu amekuibia simu, ukisema mwizi, yeye anageuka anasema mwizi, halafu anaanza kukupiga. Kwa sababu tuliwamulika, wanajaribu kunadi chama cha ODM kwa Ruto, wanakuja wanatuambia sasa ati oh, pia sisi tunataka kukuuzia chama. Mimi mmeniona wapi na Uhuru tukidance kwa podium vile hao watu wanadance na Ruto kila siku?
Damn, okay. Yeah, it's getting ugly, man. So, this ODM thing, man, is getting ugly. What do I think about ikikam to Sifuna? Shida tu ni moja. If Sifuna is ousted from ODM and he has to run solo, I'd never trust the average Kenyan ikikam to an independent candidate, especially in a city as big as Nairobi. And considering that to be a senator, you don't need 50% plus one, you just need to win the majority. So that's the only risky move that he's making, considering that, remember, kuna time tulikuwa tunafikiria like the Gen Zs were here to change stuff, and then we ended up finding that the Gen Zs were perfectionists. So since they're perfectionists, hawataki anyone associated with the big parties, and that means that the big parties will win, because the average Kenyan is not a perfectionist. The average Kenyan is more realistic. So where does that leave Sifuna? I don't know. I don't know. And maybe he'll be the first guy kutuonyesha that you don't need some of these big parties, because Kenyans so far have shown us that they'd rather vote for a crook or a big party than go independent. But
Tunakutana na wewe saa ngapi kuzungumza haya maneno? Na mimi nataka niseme ODM ni chama cha makabila yote. Hata Waluhya wako ndani ya ODM, Wamijikenda wako ndani ya ODM, Wasomali wako ndani ya ODM. Hiyo si chama ya mtu binafsi.
Na kwa sababu ni chama cha kitaifa, uamuzi wowote ambao utatolewa lazima utolewe baada ya mazungumzo na kila mtu ambaye anajiita mwana ODM.
Damn, okay. So that was also taken as a swipe at Oburu Oginga and of course the Luo faction ya ODM, because the Luo faction ya ODM imekuwa somehow full of ish. Najua they feel like they own the party. Yeah, wacha ni interrupt show kukuremind kuwa Lemfi inakupatia a chance to win a flight to East Africa, and all you have to do ni send money home na pia refer a friend. Alafu kisha refer a friend, una stand a chance ya kuwin a $2,000 flight voucher. Na usisahau jo, ukifanya history yote promo code ni Iko Nini. Usisahau pia like on your first $50 transaction, unabaki umegeta sign up reward ya $20. So damn, cheki jo hiyo. Na in the process una support Iko Nini. So usisahau kutumia promo code Iko Nini. Na cheki. So hiyo unataka hiyo nini like a $2,000 flight voucher, very simple vile nimesema, tumia promo code Iko Nini, alafu send 50, at least $50, si ndio? Utapata bado your $20 sign up reward, alafu utajipatia chance ya kushinda hiyo. Na usisahau jo, ni festive season hii, compare kwa unashindwa inaendelea mpaka lini? Inaendelea between 8th December to January 8th 2026. So baki umechangamka, yeah, haraka haraka jo, si ndio? Yeah? Wacha so turudi kwa show. But apart from that, Uhuru Kenyatta alienda paki eulogize Jirongo, and he said some things that I was like, this is some pure bullshit, najua. And because why? Because death is the final destination for all of us. And but wacha tusikize speech ya Uhuru.
Wakenya wenzangu, hamjambo nyote? Hamjambo tena. Asanteni sana. Yangu haitakuwa mengi. Tumekuja hapa siku ya leo kusindikiza ndugu yetu, rafiki yetu, Mheshimiwa Cyrus Jirongo. Tumejuana miaka mingi kwa siasa na kwa mambo mengine. Na nataka mimi kutoa ushahidi wa kweli ya kwamba Jirongo alikuwa rafiki wa wote. Jirongo hakuwa Mkenya wa ukabila. Jirongo alisaidia kila mtu.
Damn, okay. So we are going to forget about Post Bank. We are going to forget about inflation ya 1992, the printing of money and how that messed up the Kenyan economy. And we are going to forget the corruption scandals that even he himself, because hiyo time alikuwa na target Ruto, alienda pakiingiza Jirongo kwa hiyo story. That's why the Ruai land, na kwa ile Ruai land that they lost during Uhuru's tenure, and then now that Uhuru ashatoka, majuzi wakaishinda, and the property used to be described as belonging to Jirongo and William Ruto. All of a sudden ikakuwa tu ni belonging to William Ruto. You remember that ka property ya Ruai? So hapa huyu msee anatudanganya. That's why ni bonga juu he was saying a lot of bullshit. But wacha tuendelee.
Na Jirongo hakuwa mtu ambaye alikuwa anasahau marafiki wake. Jirongo pia alikuwa simba, sio mtu wa kuogopa ogopa. Kama unaweza kupiga picha ya kijana ambaye hata hakuwa amefikisha miaka 30, lakini wanaonana macho kwa macho na Mzee Moi, na Mzee Moi anaketi na anamsikiliza, mnajua ya kwamba Jirongo hakuwa mtu hivi hivi.
So of course hapa ana go back to your story ya 1992, vile wase walikuwa ni Jirongo, wasikiga Jirongo nani Ruto akisema that alikuwa mtu wa mkono wa Jirongo, 'cause somehow Jirongo was able to convince nani anaitwa Moi that they should print extra money, messed up the Kenyan economy. He became rich in the process. And in Kenya, if you're rich, najua no one cares how you made your money. And that's the sort of society to make create. And then tunakuwaga angry when the society itself ends up disappointing us. But si ndio tulicreate your society where it doesn't matter how you got rich.
The only thing that matters is that you're rich. And that's why tunaweza ongea like this about Jirongo. Otherwise, in a place like Japan, if funeral ya Jirongo would have been attended only by his close family. Otherwise ingekuwa ni shame.
He was a man of courage. He was also a brilliant business mind kutoka zamani, na mtu mkarimu ambaye hakuna mtu ambaye alikuwa anawacha nyuma, na akiona shida ilikuwa shida yake pia. Kwa hivyo kama taifa tumepoteza kiongozi. Kama taifa mimi naamini tumepoteza rais, kwa sababu he had the capacity.
And that's the part nilikuwa nataka tusikize. Nacheki. So this guy who in 1992 played a role in messing up the Kenyan economy, and apart from that ended up taking loans. Don't forget, hiyo time waliibaga. Then ended up taking loans from Post Bank and did not repay the loan. So Post Bank ended up kuwa the useless bank that it became. That person had the capacity to be president. And you see, this is the nonsense that pisses me off, because it reaches a level where anyone can be president, where like ethics, integrity and everything, they mean nothing. And it's annoying, because you can't tell me that the only thing that this country can do is produce thugs and criminals and all this nonsense. So that ikifika level, sasa now we've tumekosa mtu. Sasa inabidi like out of all watu tumekosa, wacha tutafute someone with a corruption scandal. Nah, I'm someone with very poor money management, because why was he asking for 100 million from Atwoli? Na yeye mwenyewe alikuwa shaiba ile pesa yote ya Post Bank. Na it's nonsense, man. It's annoying. Yes, and this thing that we sanitize people just because wamededi ni upuzi, ni upumbavu ingine ile tusiwezi kuwa. So you know, that's the reason why kulikuwa nashindwa kwa nini kwa Uhuru alikuwa anabonga bullshit, because of course Uhuru hitting back at akina Junet, that makes sense. Do I think Uhuru is trying to buy ODM? I don't think so. Do I think Uhuru would be happy with a divided ODM? Yes, because a divided ODM means that Ruto does not get all the votes that he needs. And hii Uhuru na Ruto, it's some personal vendetta shit. Najua it's gotten personal. So, but yes, that's what I felt about Uhuru's speech. Hiyo part ya kuwa president, I was like, this is some bullshit. But tukitoka hapo, pia another person that spoke was Orengo. And Orengo ni very interesting because Orengo is one of the guys where you say, ama he's proof that brilliant minds don't always make brilliant leaders. Ama they don't always come up with a brilliant executive. Because as a legislator, I think this guy is second to none. But as a governor, oh, and he's always politicking. So hii ni kitu moja unashindwa, like, at what point do you do your governorship? So wacha tumsikize.
But one of the things that I wanted to say today, na mimi siasa zangu nyingi ya hapo awali tumefanya hapa Western na wakina Masinde Muliro, wakina Wamalwa. Kuna kitu kingine ambayo inaendelea Kenya hii that is going to destroy us. Kila mahali ukienda, mkipata waziri mnasema mko kwa serikali. Huko Nyanza wanasema wako kwa serikali. Hapa kwa sababu wakina Wetangula wako kwa parliament unasema tuko kwa serikali. Ukienda kule Central Kenya tuko kwa serikali. This is something which is killing our democracy.
Yeah, that makes sense, man. This thing of hatuko kwa serikali, and it kills democracy because it creates an environment whereby now you cannot criticize the executive, and the executive goes unchecked. And in the process, like, where is the democracy? Najua this we yani afadhali tu tukue Uganda basi, cause ama tukue TZ where everyone has to speak in one voice. And yeah, so hapa I fully agree with this guy that this thing of tuko kwa serikali is okay.
We must stand firm against the injustices that come from the government, any government of the Republic of Kenya. Hii kitu ni wakina Masinde walipigania sana. Msidanganywe. Hawa watu wakija kule Nyanza wanasema nyinyi ndio mko kwa serikali. Wakija hapa mko kwa serikali.
I hope that this thing will stop.
I also hope that that will stop. But one thing pia naweza sema, nikimalizia na hii story ni Orengo, man, he needs to do some governor shit, man. It's very sad kusikia watu wakisema that nothing happens in Siaya. And every time that I see Orengo, he's talking about the national thing. And at some point, he has to go back to just being a governor and being a governor of Siaya and doing what's best for Siaya. Can he still do this? Yes, do this, but do something for Siaya, man. Like every time, like nimesikia mtu wa kutoka Siaya akibonga juu Orengo, it's always negative. And I remember like the first person who I ever had say something like Orengo is not a good governor was actually Octo. I think, I don't know which words Octo alitumia, but nilikuwa zile za damn. Because the Orengo that we know, that brilliant mind in quotes, ni msee tulikuwa tuna expect that atadu vitu za ajab. So it's surprising kusikia hivyo, like he's actually not a good governor, like he's not a competent governor. That to me is scary and very disappointing. Yes, but yeah, kuna hiyo, but nikimalizia hii story, wacha nimalizie na story ingine nilicheki wasee walikuwa na comment juu yake, nikashindwa jo ni aje. So apparently kuna huyu reporter wa Citizen anaitwa Emmanuel To, na Emmanuel To alikuwa na interview msee fulani, alafu akamwambia tema jaba, and this dude didn't take this thing lightly. Wacha tusikize.
Labda ukitema jaba utaongea vizuri.
Acha kuniambia vile nitafanya ndugu yangu. Tutakosana mimi na vile hujaiona. Ona.
Na napenda kuchukua fursa hii kumwomba msamaha jamaa huyo, maana yake nilimwambia ateme jaba, na kile ambacho niliarifiwa ni kwamba ikifika mwendo wa saa 11 hivi kuelekea hadi jioni hivi haufai kutema jaba, kwa sababu kuna kitu ambacho kinaitwa taxin ambao ametumia siku nzima kuunda, na bila shaka sikuwa nimeelewa kwa sababu mimi si mtumizi wa jaba.
Yeah, so hii raya ili apologize na bado ikakuwa a very disrespectful apology. Just patia hizi mtu hizi wa jaba. But jaba is one of those things ile mufa ikiwa interesting. Kwa mushinda kwa who was the first human just kuchew to, and how long did they chew it? Ama did they observe animals? Because kuna zile vitu pia tumeobserve from animals. But if they wali observe animals, how did they know that hawafai kui nini meza? So it's one of those confusing things, ile sijui like how we ended up knowing these things, because hata ukikam kuthink about tobacco and smoking it and vile tuliend up tukijua itatusaidia, tukikam kuthink about ganja, njaga, nyasore, like how did we know all these things? Inakuwaga just one of those things where I don't know how it happened. And it also shows you how humans, man, are very interesting animals, because I think that I always wonder is even languages. Languages zilikam up aje? Ushikaga chini ukashindwa like the different languages ilikamaje, like tuko tunasema something then ikakuwa like, hey, since cause someone had to say that word the first time, lazima kuna raia ilisema ikamaanisha kuja tuende, and yeah, that became that. So the more you study about human history, the more it's very fascinating and it's very interesting. That's why watu shindagwa why I never take the religious explanation. It's because of that, because when you look at humans as these evolved animals, you'll be really amazed by what wanyama wameweza kuachieve. Because kitu ingine pia mushindagwa nayo, like something that I really enjoy, music, and music is just the manipulation of sound. But sisi kama wanyama tuliamua that somehow utakuwa tukicheza cheza na sound na inatubamba, and that will make your day. And apart from that, ngoma sad, najua ile ngoma ya uchungu kabisa itakumake happy. You just walk around your day and you're happy and you're happy and you're happy. So yeah, that human thing, man, it always amazes me, because zile raya zinashindagwa mwafu kama huamini juu hizi stori za mavajo na mavitu kama hizo, kuzaa na mavajo kupatikana 72, how do you still enjoy? You actually enjoy life more because you're amazed by it every single day. You look at stuff and you're like, damn. Unajua like saizi tuko juu ya ka rock na hii rock ina go round, and hii rock juu ime go around the sun inamaanisha mwaka imeisha, and damn, now tunaanza mwaka ingine, inamaanisha sasa now another journey is starting. Alafu hii rock ina move around the sun at, is it 100,000 kilometers? Like it's some crazy speed it's moving at, but it's revolving around its own axis like at 1600 kilometers per hour. It's just crazy, man. It's crazy. It's amazing.
But of course, looking at those numbers, they are confusing. It's easier to go to some simplified numbers za mavajo kuzaa na nyoka kuongea. So I also understand that, unajua. And kome jam na mimi, usijali. Torch iko kwa kaburi. Iko nene.